Hatimaye sasa mambo yanaweza kawa shwari kwa sababu iweze kufahamika msimu unaokuja, yaani Haji Sunday Manara anaweza kawa yuko huru kabisa kuweza kuitumikia klabu ya kikosi Yanga wana Jangwani, lakini shida sio TFF ambayo ni Tanzanian Football Federation, shirika la mpira wa miguu wa soka la Tanzania, kwamba huenda katika kuweka bayana kabisa na Haji Sunday Manara kuweza kumfungulia rasmi kabisa. Na nikujuze kabisa kwamba kwa Haji Sunday Manara kwa kupitia nukuu yake ambayo aliweza kufanya interview katika Manara TV, aliweza kuzungumza pengine ikawa ni mara ya mwisho kuweza kutumikia masuala ya kimichezo, na yote kwa yote, kwa sababu anakwambia chanzo kikubwa ni kwamba mpira wa miguu umejaa chuki sana, na kwa uhalisia anachokiongea kinakwenda ndani yake, lakini haikupasa iwe hivyo kwa mtu kama Haji Sunday Manara ambaye ana influence kubwa sana katika mpira wa miguu kuweza kuzila au kuweza kukasirika kwa sababu ya kuweza kupewa adhabu na TFF. Kwa hiyo kwa upande mwingine sasa haijajulikana kwamba baada ya Haji Sunday Manara kuweza kufunguliwa na TFF, ambao kwa msimu unaokuja huenda kukawa mambo yakawa yako shwari na maisha mengine yakazidi kuendelea, kwamba je, itakuwaje, kwamba bado atazidi kuendelea na msimamo wake ule ule kwamba hata utaka kuweza kujihusisha na masuala ya kimichezo au tu ni mbwembwe tu au ni hasira za hapa na pale. Kwa hiyo kwa upande mwingine kila mmoja anazidi kuona big vibe sana kuweza kumuona Haji Sunday Manara maneno yake, kwa sababu kila mmoja anafahamu kwamba Haji Sunday Manara atakosa hela, atakosa vyote, lakini si maneno ya kuweza kuwapa mashabiki au pia kuzidi kuwa influence mashabiki wa kikosi Yanga wana Jangwani. Bwana, hii ni Hatboy Media.